Chochote ambacho kinatokana na shetani kikishaingia kwenye mawazo ya mtu kinatenganisha roho na mwili. Ndio maana unakuta hata mtu hawezi kukaa, hawezi kufanya, hawezi kutenda, hawezi tena kuenenda kwa namna ya Mungu, kwa sababu tayari ili kuweza kuenenda kwa namna ya Mungu lazima nafsi, mwili na roho, roho, nafsi na mwili vyote viungane viwe ni kitu kimoja. Na hiyo ndio sasa uumbaji muumba mwanadamu. Kwa hiyo shetani katika kila alichowekeza, kazi yake ilikuwa ni moja tu, kutenganisha mwili na roho, ili basi mtu huyu nafsi ile atakapokuwa ameishika yeye shetani, mwisho wa kwisha hataweza kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mwisho wa kwisha nafsi ile ataenda nayo, ataenda na hiyo nafsi duniani, ataishikilia hiyo nafsi duniani, na mwisho wa kwisha hiyo nafsi iende kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa kwisha nafsi hiyo iweze kwenda kwake. Sasa Yesu alipokuja kukomboa ulimwengu, alikuja na akafanya kazi ya hichi ambacho shetani alikitenganisha. Yeye ndo alikuja kukiunganisha tena. Alikuja kuunganisha tena ili waabuduo halisi waweze kumwabudu Mungu katika roho, katika roho na kweli. Nafsi, mwili na roho vyote viweze kumwabudu Mungu. Sasa tukisema nafsi, mwili na roho viweze kumwabudu Mungu, sio kwa kuimba na kuomba, kwa jinsi ya kuishi kwangu, kwa jinsi ya kuishi kwangu, kwa jinsi ya kuishi kwangu. Maisha yangu ndiyo yanatakiwa yamwabudu Mungu. Lakini leo ndio unakuta ile Mathayo 15 anasema watu wana midomo yao wanasema Bwana, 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 lakini mioyo yao iko mbali. Kwa sababu moyo umeshikiliwa ni nafsi, ni kitendea kazi cha nafsi. Kwa maana akisema mioyo yao iko mbali, na maana nafsi zao zimeshikiliwa na adui. Kwa nafsi zao wanawaza mabaya. Kwa nafsi zao zinawapa kutenda matendo mabaya katika mwili. Sasa anakuwa hawezi kuniabudu mimi katika roho na kweli. Ile kweli anayo katika roho anazungumzia na kweli, ina maana kwamba nafsi, mwili na roho vyote lazima viwe vimeingia katika mtazamo wa kumwabudu Mungu. Ndio maana Paulo anasema kwenye Wagalatia sura ile ya 5, na Wagalatia wa Efeso sura ya 5, Wa Efeso, Wagalatia, Wagalatia sura ya 2. Ni Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, Paulo anasema hivi: nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Yaani mnavyoniona mimi hapa, Kristo amejaa, amejaa, kwa sababu siko tena katika mwili mimi kama Paulo, ila niko hai kama unavyoniona katika mwili mimi kama Paulo, lakini ndani yangu anaishi Kristo Yesu. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Kristo hawezi kuwa hai ndani ya kanisa letu kama tulivyo leo. Hapana. Hapana. Kuna uhai wa Kristo kuwa ndani ya kanisa. Huo uhai ndio huo ambao wa kule mwanzo kabla ya anguko. Huo ndio huo uhai tunaozungumzia. Na hilo ndio lilikuwa kusudio la wokovu, kutupeleka na kutuingiza mahali ambapo Uhai wa Kristo. Ukisema uhai wa Kristo manake nini? Yaani Kristo kama Kristo aweze kuishi ndani yangu, na vitu ambavyo vimekuwa chochote kinachohusu mambo ya hapa duniani kikose nafasi katika maisha yangu. Kwamba vipo vitu lakini naweza nikaishi bila hivyo. Viko vitu duniani. Sasa tunazungumza kuna viwekezaji vya shetani ambavyo mwanadamu ameona hawezi kuishi bila hivyo. Na hivyo ndivyo ambavyo vinawafanya watu wanahangaika. Mtu anahangaika ili apate kizuri, mtu anahangaika, sasa sijasema habari ya kufanya kazi. Mtu anahangaika. Hata hivyo, hata tukisema habari ya kufanya kazi, bado tunasema ni maisha ambayo ni poa, ni kwamba ni maisha ambayo yanamweka mtu kwenye mzunguko ambao mwisho wa kuisha anaenda kaburini. Tena hayo hayo anayoyasumbukia ndio hayo yanaenda kumpeleka kaburini mapema. Sasa hayo ni maisha gani? Mimi ndio maana nasema hakuna maisha. Hakuna maisha. Maisha unayatengeneza wewe ili yawepo. Na sasa sisi tuliookoka tunayatengeneza maisha yetu ndani ya Kristo ili niweze kuishi na Kristo. Maisha yangu yaondoke kwenye ule usumbufu ambaye kila mtu anasumbuka nao hapa duniani. Maisha yangu yaondoke kwenye yale mahangaiko ambaye kila mtu anahangaika nayo hapa duniani. Na hapo ndiyo panabeba gharama za kuacha ambazo watu wameokoka hawako tayari. Na hiyo ndio inayoleta shida ya watu kuweza kuruhusu ile nguvu ya ukombozi ya msalaba iweze kufanya kazi kwao, hata mtu huyu akombolewe. Hapo ndo pana gharama ya kuacha, na watu hatuko tayari kuacha. Na hapo ndipo panapoleta ile fanya ile nguvu kazi ya msalaba, nguvu ya kazi ya msalaba iweze kuwa hai katika utendaji wake ndani yangu, ambapo ikiwa hai katika utendaji ndani yangu lazima nitakuwa tayari kuacha. Yaani hakuna, yani hapo nataka sitaki, kuacha ni lazima, kwa sababu malimbikizo ya vitu vingi ni vile vinavyosababisha usumbufu katika maisha yetu, ambayo katika wokovu sio hayo tuliyoitiwa. Hatukukombolewa kwa ajili ya kusumbuka. Tulikombolewa tukatolewa kwenye usumbufu kuingizwa kwenye pumziko. Pumziko hilo ni lile la pale bustani ya Eden, kwa jinsi ambavyo mtu alikuwa anaishi. Nikisema hivyo nina maana hii. Shetani yupo duniani na ataendelea kuwepo kwa sababu yupo wakati wake bado. Lakini haifike mahali basi. Yesu alisema mkuu wa ulimwengu huu yupo, yuaja, lakini hana kitu na mimi. Sasa mimi katika wokovu ninaoishi, natakiwa niishi kwenye wokovu ambao unaotokana na ukombozi wa msalaba, ambapo mkuu wa ulimwengu huu atakuwa hana kitu na mimi. Yaani apoteze madai. Hiyo ndio ambayo inatakiwa, apoteze madai. Akipoteza madai itamgharimu kwenda mbele za baba yako kuomba ruhusa. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Akipoteza madai juu yako itamgharimu yeye kwenda mbele za baba yako kutafuta ruhusa ya kukufikia wewe. Na anaenda kuitafuta ruhusa kwa sababu mahali uliko unapoishi sasa ndio pale kwenye Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 5 na wa 6 penye utukufu wake. Sasa hayo ndio ambayo kanisa Kristo Yesu alikuja kufanya. Lakini sasa tunabaki nayo kwenye mdomo, kwenye maneno, lakini kwenye utendaji, kwenye utekelezaji tuko huko mitaani, kwenye barabara za shetani. Kila avenue twakutana naye, twapishana na mapepo. Yule akiamua kufanya hivi kwangu anafanya, maana niko kwenye barabara zao, bado niko kwenye mji wao, naishi kwenye nchi yao. Kwa hiyo yule atakayeamua wakati fulani kufanya nini kwangu, Kwa sababu niko kwenye barabara yao, atafanya. Kama kuna pepo amekaa kwenye roundabout fulani, yuko pale anasinzia, anasema mimi nasikia njaa, nitakula nini? Alafu anamuona heri katokea pale, anasema wa chakula hiki, wa. Anaingia ndani ya heri, unaanza kumchezea. Unashangaa huko kanisani, wewe ni mtumishi, lakini unaanza kushangaa kuona watu wanaanza kuona kitu cha ajabu, unafanya vitu vya ajabu. Anakukamatia hapo hapo, na kukamatia hapo uendi mahali sasa. Ama anavaa sasa ndio anaanza kutembea na wewe. Sasa mimi nilikuwa nimekaa hapa nasubiri usafiri, usafiri umekuja. Usafiri ni nani? Ni heri. Ndio usafiri wake. Kwa hiyo unampeleka wewe mahali anakotaka kwenda. Na ili umpeleke mahali anapotaka kwenda, ina maana kwamba kama anataka kwenda kufanya zinaa, wewe ndio utaifanya hiyo zinaa. Lakini unaifanya zinaa kwa sababu yuko yeye ndani yako. Ndio hiyo unaofika mahali unaona kwamba kanisa liko kama lilivyo leo. Shida ni hiyo moja tu, lakini hiyo sio maana ya wokovu. Na hiyo sio maana ya ule ukombozi ambaye tunaambiwa pale msalabani. Narudia tena na kila siku nitabakia nikisema, jamani, hakukuwa na sababu ya Kristo Yesu kufanya yale aliyoyafanya, hata kuacha enzi na mamlaka kuja hapa duniani, kama kulikuwa kuna uwezekano wa sisi kuendelea kuishi kwenye dhambi, alafu Mungu akaendelea kufanya anayotaka kufanya. Hakukuwa na sababu. Sasa ni watu kumtoa Mungu katika ufahamu mdogo na maeneo ambayo tumeshikiliwa na ufahamu wetu mdogo. Sasa tunamleta Mungu katika kiwango ambacho ni cha kibinadamu, na ni kiwango cha kibinadamu kilichoshikiliwa ufahamu na shetani. Sasa ni mahali ambapo Mungu hawezi kaa. Ndio hiyo sasa kibinadamu walipokuwa wamefika kwenye kiwango, wametoka kwenye kile kiwango chao, hawakuweza kuonana na Mungu tena. Ndio maana leo unakuta tuna upofu wa kiroho, hatuwezi kwenda. Kila mtu leo, ama baadhi ya watu, ama asilimia kubwa, bado wanatafuta eti jamani, niko ndani ya wokovu alafu bado natafuta nifanye nini ili ndio nikae hapa, nifanye nini ndio niishi hapa. Umeingia ndani ya nyumba, kuna makochi, kuna kitanda, wewe bado unazunguka ndani ya nyumba mpaka saa 6 usiku, unajiuliza sasa mimi nilale wapi? Nilale wapi? Na kitanda kipo, mimi nikae wapi? Na viti vipo, na uko ndani ya nyumba. Si kipofu huyo? Anasubiri kushikwa mkono. Hilo ndio kanisa la leo. Kanisa ambalo limepoteza ule uwezo wa nguvu ya ukombozi wa msalaba. Sasa hii ndio lile nakumbuka nilisema kwamba somo hili ilibidi wale wa diploma mwaka jana walirudie, kwa sababu ufahamu ambao walikuwa nao ulikuwa ni ukombozi wa kila siku, toka toka toka. Kwa hiyo ukawa ile iko ndani, lakini hapa tunajifunza kitu ambacho mtu utatoka mahali uliko ili uweze kufika katika ile hatua ambayo Mungu alikukusudia wewe uweze kufika. Yaani ile maana halisi ya ukombozi wa msalaba itende kazi ndani yako, na nitakushangaa sana baada ya somo hili ukibakia kama ulivyo. Nitakushangaa sana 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 sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hiyo gharama ya ukombozi inamtaka mtu kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya mtu mwingine. Sasa Yesu alikuja akafanya hiyo, akamalizana na shetani akasema imeisha. Kwa hiyo sisi sasa ndio tumebaki tunabeba hiyo dhamana kwa ajili ya, kwa sababu Yesu hawezi rudi msalabani tena. Ina maana sisi sasa tunaubeba ule msalaba, tunabeba ile kazi ya msalaba kwa ajili ya kuwafanya watu wasiendelee kuishi kwa sura hiyo, bali na wao waje waanguke kwenye ile nguvu ya msalaba, ukombozi ule wa kwenye msalaba ambaye Kristo Yesu aliufanya, na wakiinuka hapo wanainuka watu wengine wakiwa wamebeba nia ya Kristo ndani yao. Sio kwamba mtu anahama tu kanisa na kuja kwenye kanisa, anahama mwili, nafsi na roho. Anaondoka kabisa kwenye ulimwengu, hapiti tena kwenye hizo barabara za shetani. Ndani yake kunaumbika upya. Biblia inavyosema kwamba tumefanywa upya. Tumefanywa upya. Ule upya tuliofanywa ndio huu tunaosema kwamba ile nguvu ya ukombozi ya pale msalabani imebadilisha mtazamo mzima wa kuishi kwetu wa mtu katika uhalisia wa kimaisha na kumrudisha mtu bustani ya Eden. Ile kumrudisha bustani ya Eden, ninarudishwa pale ili kuwa mimi yule ambaye Mungu alikusudia mimi niwe na niweze kuishi kwa sura hiyo. Kwa manake ni kwamba nikirudishwa pale, hii nguvu inapoteza nguvu kwangu. Na hii nguvu ya asi ikipoteza nguvu kwangu, Ina maana mamlaka ya hapa inatenda kazi ndani yangu. Sasa watu tumeokoka leo, lakini tunaishi katika mfumo huu, kwa maana kwamba Roho Mtakatifu amewekwa mahali fulani, kazi yake ni kusaidia kunizuilia, yani kama vile anazuia hivi na kunishikilia katika upande huu. Sasa Roho Mtakatifu akifanya kazi hiyo, mimi niko salama. Lakini leo hii unaona kwamba watu wanatumia jitihada zao kwa ajili ya kutaka kuzuia hii nguvu hasi isifanye kazi kwao. Siko hapa kusema tusiombe, lakini niko hapa kusema kwamba tunatakiwa kurudi kukaa mahali tunakotakiwa kukaa. Tunatakiwa kurudi kuja kukaa hapa. Hapa ndio pana masumbufu ya mtu. Hapa ndio mahali ambapo huyu anakamata saa yoyote. Kwa sababu ukishika hiki unakuta umepigwa shoti, ukishika hiki unakuta umepigwa shoti, ukishika hiki unakuta. Kwa hiyo inabidi kila siku wewe huna kazi nyingine. Siko hapa kusema tusiombe. Huna kazi nyingine, unatumia nguvu yako wewe ya maombi kuhakikisha kwamba unapambana na hii nguvu. Lakini hii ni nguvu ambayo ilianzishwa baada ya hii kuwepo. Na sisi tumekuja kuondolewa mahali nguvu hii iliyokuwa inatushikilia, turudi kukaa hapa. Na kwenda kukaa pale, ninapigana na huyu kwanza, namuonea wapi huyu kwanza? Anakuwa yuko mbali na mimi kwa sababu huyu Rod S yuko hapa. Eti wewe kubali hapo. Kazi yake ni kuzuia kwamba wewe usisogee hapa, wewe usisogee hapa, wewe unataka kusogea na kuruhusu, ila usiguse roho yake. Kuna mtu anaelewa nasema nini? So hayo ndio maisha ambayo, ama huo ndio ukombozi, ndio kazi ambayo Yesu Kristo alikuja kufanya. Kwa hiyo sisi tunabakia sasa, kwa wale ambao bado wanaishi kwenye dhambi, ndio sisi kazi tulio nao ni kuwachukua na kuwaingiza ndani. Sisi ndio tunawahamisha sasa, tunawapeleka kule. Sasa tunajikuta sote tuko hapa. Hatuwezi hamisha mtu. Hakuwezi, ndio maana tunaweka mambo mengi ya kusababisha watu wakae kwenye wokovu. Hauna mambo mengi wote. Wokovu ni very simple. Yaani nikisema simple, haujawekewa makorokoro mengi ya kutufanya sisi tuhangaike ndio tuishi huko. Ila inahitaji ufahamu ndio niweze kuishi kwenye kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi ndio tunasimama kwa ajili ya mtu mwingine. Hivyo basi ilimgharimu Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya uumbaji wake. Nimetoa maelezo kutoka kusema kwamba ndio maana ilimgharimu yeye mwenyewe lazima aje. Hakukuwa na sababu ya mtu mwingine ama kiumbe chengine mbinguni kuja, kwa sababu asingeweza kumkomboa mwanadamu kutokana na kile kilichokuwa ndani yake. Hakuna hata malaika anayeweza kumtetea Mungu, yeye anajitetea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Hasa tunapozingatia kwamba Yesu Kristo alikuja kwa kusudi hilo la ukombozi. Wagalatia 1:4 anasema, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Kipindi sasa hapa tayari anasema dunia mbovu, dunia hii mbovu. Alafu kuna mtu aliyeokoka tena mtumishi wa Mungu anazungumza vitu vya ajabu kuhusiana na sisi kuendelea kushikamana na dunia. Na dunia ishasemekana ni mbovu. Kwa hiyo sisi tuendelee kukaa kwenye